Klabu ya soka ya Arsenal imekana taarifa zilizovuma kuwa tayari imeanza mchakato wa kusaka kocha mpya atakayerithi mikoba ya Arsene Wenger kwa madai kuwa anaondoka. Kuna taarifa zimeenea kuwa uongozi wa Arsenal umefanya mazungumzo na kocha wa Borussia Dortmund Thomas Tuchel kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho. Habari nyingine zilizoibuka mapema Jumatatu hii zinaeleza kuwa Arsene Wenger mwenyewe ameweka wazi kuwa ana mpango wa kuongeza muda katika mkataba wake wa kuifundisha timu hiyo. Arsenal imekuwa na matokeo mabaya ambayo imeibua hisia za mashabiki kiasi ya kupelekea lawama zote kwa mwalimu huyo aliyeanza kuifundisha timu hiyo mwaka 1996. Kwingineko, bondia wa kimataifa wa Uingereza David Haye amewahakikishia mashabiki wake kuwa atarejea ulingoni hivi karibuni licha ya kuwa ni siku chache tangu atoke hospitalini alikolazwa kwa ajili ya upasuaji. Kwa maneno yake, Haye amesema anaendelea vizuri kuuguza jeraha linaloendelea kupona baada ya kufanyia upasuaji wa msuli wa mguu ambao uliumia katika pambano lake na Tony Bellew wiki mbili zilizopita. Zaid Haye amesema masumbwi ni njia ngumu zaidi ya kujiingizia kipato, lakini wafaa waliozaliwa kwa ajili ya kazi hiyo, akiitaja yeye mwenyewe kuwa miongoni mwa watu. Licha ya madaktari kumshauri apumzike, Haye amesema kuwa katika kipindi cha hadi mwishoni mwa mwaka huu atarejea katika ubora zaidi kuliko wakati mwingine, akitolea mfano kuelekea pambano la Machi 4 dhidi ya Bellew.